Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Kuna usemi ambao Waswahili na wahenga walisema hakuna ugomvi usioisha, wagombanao ndio hupatana na hakuna chuki ya milele. Nikizungumza hivi nadhani utakuwa unaona Diamond Platnumz kwa namna gani ambavyo ameamua kutumia ukubwa wake, lakini pia ameamua kuonyesha jamii kwamba yeye ni mkomavu kiasi gani, lakini pia anaenda kinyume na mawazo ya walio wengi. Ni mara nyingi akiojiwa anasema hana tatizo na Harmonize na wala hajawahi kuwa na tatizo naye hata kidogo, na amesema yeye atabaki kuwa kaka na huyo ni mdogo wake ambaye pia kwa namna moja ama nyingine kimuziki ni mwanae kabisa. Sasa ameulizwa swali moja kuhusiana na ndoa ya Harmonize kwamba hivi karibuni anatarajia kufunga ndoa na mwanadada Frida Kajala ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma, lakini hawakudumu. Mara baada ya kuharibika mahusiano yake, Harmonize akawa kwenye mahusiano na mtu mwingine, huku Kajala akiwa baki kimya pasipo kutambulisha mtu mwingine yeyote yule. Sasa Harmonize mara baada ya Kajala kutulia kimya, yeye akawa na Brianna, maisha akaendelea. Lakini kwa mujibu wa maelezo yake anasema alimueleza Brianna kwamba kuna mwanamke ambaye wameachana naye na bado anampenda kwa sababu waliachana kwa matatizo ambayo hata yeye mwenyewe hakutegemea kama yangejitokeza. Hivyo bado anampenda na hana uhakika kama ame move on au bado anaweza akarudi kwa huyo mwanamke. Na ndio maana hata kuachana na Brianna haikuwa big deal, haikuwa issue kubwa sana kwa upande wao, kwa sababu anasema alimweka wazi kuhusiana na maisha ambayo aliyaishi yeye na Kajala. Anakumbuka suti alizokuwa akizivaa, namna alivyokuwa anapendeza kipindi akiwa na Kajala, lakini pia akamuomba msamaha vya kutosha. Sasa Diamond Platnumz mara baada ya kuulizwa kama anaweza akahudhuria katika sherehe hiyo ama harusi hiyo, kwanza alisema Harmonize na Kajala ni watu ambao yeye anaamini kama wamekubaliana basi wanaendana, umri sio shida kama watu wanavyosema, lakini mpaka yeye ameamua kumuita wife basi anafahamu fika, anajua fika ni kwa namna gani Kajala amekuwa na thamani katika maisha yake. So amesema yeye kama brother, lakini kama kaka, kama baba kimuziki, anatoa baraka zote na anasema ni jambo jema kwa sababu wanaendana. Sasa hapa anakuja kuondoa ile mantiki na mtazamo wa watu wengi sana kwamba Diamond Platnumz basi anamwombea mabaya Harmonize ama anamchukia kiasi hicho. Sasa kuna baadhi ya comments tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, maana unajua changamoto ya kuwa star na kuwa na watu wengi zaidi, kila sehemu inakuwa na watu wake wa kuwazungumzia. Upande huu wanazungumza hili na upande mwingine pia wakizungumza lingine. Haijalishi nyinyi mpo freshi au la, lakini bado wao watazungumza mambo mengine. Wao wanasema ameshindwa kujizuia kutokana na kwamba kapo ya Kajala na Harmonize imekuwa kubwa kupita kawaida. Imekuwa topic ambayo inazungumzwa kila sehemu, kila kona na kila eneo. Kila mtu anazungumzia kuhusiana na kapo ya Harmonize na Kajala. Kwa kama bro, kama mtu mzima ameona isije akaonekana yeye ndiye mchawi wao, basi aruhusu tu vijana hawa waendelee kufurahia maisha yao. Lakini kuna kitu ambacho nimekipenda zaidi kutoka katika kambi ya WCB, hususan kwa wale ambao ni WCB Die Fan. Wao wamezungumza kitu kimoja kwamba always baba atabaki kuwa baba na mtoto atabaki kuwa mtoto. So kutoa baraka zote kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Harmonize, yeye anasema wao wanasema haimsumbui, ni jambo la kawaida kwa sababu hakuna mtoto ambaye anasahaulika na kutupwa kabisa na mzazi wake mara baada ya kufanya makosa, ila tu anapokosea Harmonize ni kujiona mkubwa kuliko baba yake. Wengi wanasema hivyo. Wakati huku pia upande wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, wao wanasema kipindi ambacho Diamond Platnumz anamwachia Harmonize, alihisi anaweza akafeli kwa saizi anaona mwamba anatusua, mambo yanaenda freshi, kwa anaona kuna haja gani ya kumchukia kwa sababu na yeye ameshakuwa mkubwa. Nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz saizi anafanya vizuri zaidi katika video ya ngoma yake ambayo bado ipo kwenye orodha nyimbo zake ambazo alizitoa kwenye EP ya 4. Ni nyimbo ambayo saizi inasumbua sana kwa sababu ndio ameifanyia video muda huu, inaitwa Sona, akiwa amemshirikisha mume wa Simi, mzazi mwenza wa mwanadada Simi kutoka pale Nigeria. Bonge moja la goma ambalo linafanya vizuri kabisa. Wakati Harmonize yeye mwenyewe pia akiendelea kufanya vizuri zaidi katika nyimbo kama tatu hivi, zote zinamzungumzia yeye. Nikianza na nyimbo yake ya Dunia ambayo pia inapatikana katika album yake ya High School. Ameachia video yake hivi karibuni, inaendelea kufanya vizuri katika digital platform basically kule YouTube inaendelea kufanya poa sana. Lakini pia na nyimbo ambayo amefanya na Mario inaitwa Naogopa, pia inaendelea kufanya vizuri zaidi wakiwa wameshirikiana vema kabisa. Lakini ana nyimbo aliyoshirikishwa na Black Queen, Black Angel, Angela, the only one beautiful girl, only one queen katika Konde Music Worldwide, ambayo pia inaitwa Shala Kioo, ambayo imetoka ni jana tu na inaendelea kuwa midomoni mwa watu. So tukirudi katika couple ya Harmonize na Kajala, Dr. Kumbuka wengi tunafahamu ni moja kati ya wachambaji maarufu kabisa na ambao wanafanya kazi pale EFM, na yeye pia alithibitisha na kuning'inia juu ya gari ya Harmonize kwamba shemeji amerudi, na amerudi na upepo wa hatari, amerudi na nyota ya Harmonize. Harmonize hizi nyota inang'aa, so wao wanasubiria kufinya mpunga. Ishu ya Kajala na Harmonize kurudiana sio siri tena kwa sasa. Hizi za drama za kuombeana msamaha sijui nini na nini, ni kile tu kuturidhisha kwamba mwamba aliendelea kuomba msamaha mpaka basi, lakini inasemekana walishasemeana na bidada alisharejea pale Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya vitu vya kujivunia sana kuwa na mtu mwenye msimamo, lakini mtu mwenye busara kama Kajala. Wangekuwa wengine kwa kitu kilichojitokeza, sidhani kama huko mtandaoni kungekuwa kuna kalika. Nadhani kila mmoja angekuwa anatamba kwa namna anavyoweza, kwa sababu Kajala alikuwa na nafasi ya kutamba kwamba nimeliliwa kwa muda mrefu, kapiga kelele, tunajua tena wanawake bwana, lakini yeye katumia busara na kunyamaza kabisa. So tunasubiri tarehe ya lini tunaenda kufinya mpunga, maana tulitarajia kushuhudia pete mtu akivishwa punde tu Harmonize akitoka Kenya, lakini haikuwa hivyo, ila ametuambia mpaka kufikia tarehe 29 mwezi wa tarehe 29 ya mwezi wa 5 tayari atakuwa ni mume wa mtu anapoenda kufanya hiyo show ya Afro East Carnival pale Uhuru Stadium, nikimaanisha uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nini maoni yako juu ya couple ya Harmonize pamoja na Kajala? Acha comment yako hapo nami nitapita moja kwa moja. Lakini unamwambia nini Diamond Platnumz kwa kufungua moyo wake, kwa kuruhusu kutomchukia dogo, lakini pia kumpa baraka zote katika safari ambayo yeye anaiendea ya ndoa? Pia acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kati ya watu wa kwanza kabisa kupata video zetu punde zinapowekwa hewani. Lakini Instagram tufuate kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.